Yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Karibu na karibu tena kwenye hii channel. Lote ya update bwana. Hii update bwana inamhusu bidada huyu anayepita hapo kwenye picha, anafahamika kwa jina la ANJELLA. Huyu anafahamika kwa jina la ANJELLA TZ. Ni alifanya collab hapa juzi kati hapa na Harmonize na ngoma yao inafahamika kwenye la All Night. Hii ngoma imetoka pale tarehe 12 mwezi wa pili mwaka huu 2021. Na hii ngoma inafanya vizuri bwana, imeingia kwenye trending na inafanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo basi karibu karibu sana uwe mwanzo hadi mwisho ili upate mwendelezo wa kila habari ambayo tunakuletea kwenye hii update. Cha muhimu zaidi ni kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama familia hii na upate kila habari, kila update ambazo zinafika kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, let's go. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Harmonize sasa hivi yuko na bidada Kajala. Pia vile vile kumekuwa na video ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye Instagram. Kuna video ambazo zinaonyesha Rayvanny akiwa na mtoto wa Kajala, yani anafahamika kwa jina la Paula Kajala. Yani hizi video zilikuwa sio nzuri ambazo hazina maadili Kitanzania, lakini hizi video zimevuja na zimetapakaa kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi tukiachana hizo habari, turudi kwenye hii habari ya ANJELLA. Na ANJELLA kama tunavyofahamu kwamba ni dada ambaye anafanya vizuri kwenye zile cover, yani yeye anakuwa anaridi sana na zile cover, watu wanakuwa imba nyimbo yeye anazifanyia tena covering. Sasa Harmonize akaona hicho kipaji ni kizuri kwa bidada ANJELLA, hivyo akaamua afanye naye collab na akaamua amsaidie kwa kila hali, kila namna, ili ANJELLA afikie ndoto zake. Na kama tunavyofahamu kwamba ANJELLA ana matatizo ya mguu, lakini Harmonize leo kupitia radio fulani hapa jijini Dar es Salaam ameweka wazi na kusema kwamba yupo lazi ampeleke India akafanya matibabu ya huo mguu. Hivyo basi kipaji cha ANJELLA ni kikubwa sana, hivyo basi kimemvutia Harmonize na Harmonize akafanya naye ngoma ambayo inafahamika kwa jina la All Night. Imeachiwa hapo juzi hapo siku ya Valentine Day, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2021. Na hii ngoma inabamba kinoma noma. Sasa vile vile pia kwenye hii ngoma bwana Harmonize kaongea Kiingereza tupu. Lengo na kusudi lake la kufanya nyimbo ambayo ameimba Kiingereza kwa kiasi kikubwa ni kufanya kutanua wigo ili ngoma ziende mbali na zaidi, yani zizunguke duniani kote, kwa sababu tunafahamu kwamba lugha mama ya dunia ni Kiingereza. Hivyo basi Harmonize anajaribu kumaintain na kufuata huo mkondo wa Kiingereza ili mradi tu mziki wa Bongo Flava ufike mbali zaidi. Sasa kitu ambacho nakuletea leo hapa ni kuhusu ANJELLA na Konde Boy. Sasa kama unafahamu kwamba miaka kadhaa hapo au juzi juzi hapa Harmonize alinunua cheni kutoka huko Marekani na akaagiza cheni kutokana na kundi lake na watu wazima ambao wanapatikana kwenye hilo kundi la Konde Gang Worldwide. Kwa wanamuziki wote wa Konde Gang Worldwide walazimika kuvaa hizo cheni. Hivyo basi Harmonize akanunua cheni hizo kwa kila mmoja ampatie. Lakini leo kwenye station fulani ya redio hapa na TV imempatia Harmonize nafasi na ikampa nafasi Harmonize kumvisha cheni moja ya dhahabu huyo mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la ANJELLA. Na hiyo cheni ni gharama kubwa sana. Hivyo basi Harmonize amempa hiyo ni kama zawadi kwa ANJELLA, kwa sababu anatambua kile kitu ambacho anakifanya ANJELLA kwa sasa hivi na kwa baadaye, na anaona kipaji chake anatakia akisupport ili kifike mbali zaidi. Hivyo basi Harmonize amempatia zawadi ya cheni bidada huyo ANJELLA na kumkaribisha aingie kwenye kundi la Worldwide Konde Gang. Na hivi karibuni tu, muda sio mrefu, Harmonize atamtangaza bidada huyo ANJELLA kama mwanamke au kama msichana wa kike ambaye ameingia kwenye kundi la Worldwide Konde Gang. Vile vile upande wa WCB kuna mwanadada anaitwa Zuchu, pia huyu ni mwanadada ambaye anawakilisha wasichana kwenye kundi lile la WCB. Pia vile vile kuna Queen Darleen kutoka pale lebo ya WCB. Vile vile sasa tunaona kwamba Harmonize anataka kushindana na au anataka kufanya mziki wa bongo ufike mbali zaidi. Hivyo naye amekaribisha mwanadada ANJELLA kuwa tu memba wa kundi hilo la Konde Gang Worldwide. Hivyo basi hivi karibuni atamsajili kwenye hilo kundi lake. Hivyo basi kuwa karibu nami kwa kupata kila update na kila mwendelezo wa kila habari ambayo tunakufikisha kwenye hii channel. Sasa Baadhi ya watu wamekuwa wakimpongeza hii ngoma ambayo amefanya ANJELLA pamoja na Harmonize. Wamesema kwamba Harmonize anajaribu kumuinua huyu dada ANJELLA ili afike mbali zaidi, na mwanadada ANJELLA pia ameonyesha shukrani zake za dhati kwa Harmonize. Amesema kwamba atafanya mziki kwa juhudi zake zote na atafanya atafika mbali, ili mradi tu Harmonize asiwe disappointed, yani kutokana na kipaji cha ANJELLA. Hivyo hivyo ANJELLA ametoa shukrani za dhati kwa Harmonize. Amesema kwamba atafanya mziki kwa jitihada zake zote ili mradi tu Harmonize asijisikie vibaya kumsupport ANJELLA. Hivyo basi ukiwa kama mdau na mwanafamilia wa chaneli hii, hakikisha hapo unabonyeza like, pia vile vile unadondosha comment yako hapo kwenye comment section. Pia hakikisha pia unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa kupata kila habari na kila info ambazo zinatokea kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, I'm out.